Halali siku hizi.
Bwana.
Ongezeni mic.
Sawa sawa.
Ongezeni mic.
Mabadiliko yamekuwa ya ghafla sana.
Yes. Na ni kutokana na wachezaji namna ambavyo walikuwa wanahitaji. Unajua tumekosa furaha ya kudumu kwa muda mrefu. Sio ya ushindi tu, ile Simba yetu ya boli ya kutembea ilikuwa imekosekana. Sasa tunamuomba, tunashukuru Mungu leo boli imetembea, watu wamenyanyaswa, watu wamegaragazwa, mechi yao tumewafunga kwao, uwanja wao, refa wao, wamemtoa mtu mpaka kutoka Sudani, lakini wapi?
Afu goli nyingi ndio timu pekee iliyoshinda. Ni Simba pekee.
Simba anataka jambo lake.
Sema uvaji kama ulikuwa na wasiwasi, nishakuzoea na jezi sana.
Ah, wewe unifuatilii.
Na kufuatilia.
Mimi napenda kuulamba. Mshae kuulamba? Kuulamba unajua? Mimi nikija uwanjani mara chache sana navaga jezi. Ila mimi mara nyingi napenda kuulamba nitokelezee.
Na leo kama ulijiandaa na sherehe ulijua ni?
Ah, nilijua wewe nimetupia. Ah, piga weka chini mic.
Weka chini mic.
Umeona eti mic kamera.
Mike kamera tena.
Wewe nimetokelezea. Watu wanaweza kusema msanii wa wapi huyu? Kumbe dalali tu mmoja hivi.
Ulijua yatayotokea.
Hey!
Kipi kilikuaminisha?
Mgunda, wewe vipi? Mgunda, yani sikiliza. Ni Mgunda Simba yani Mgunda ni kama sijui nisemaje.
Ankali.
Ushangalia ile picha ya Yesu. Akatuliza mawimbi. Watu wanasema tuokoe, tuokoe, tuokoe. Wale wafuasi wa sasa ndio walikuwa sisi mashabiki wa Simba. Tuokoe. Juma Mgunda amekuja kutuliza mawimbi ya bahari, bahari imetulia, chombo kinaondoka. Shwari. Sasa unawauliza sisi wengine tumeshajiapiza. Tumekubali kuitwa, tumekubali kuambiwa sisi ni watoto wa Mangungu, tumekubali kuambiwa sisi ni majua kina nani viongozi, sababu mitazamo ina tofauti. Umenielewa? Kila mtu ana mitazamo yake, kila mtu ana maoni yake. Umenielewa vizuri? Leo hii mimi nakwambia au nenda kwenye peji yangu, utakuta mtu ameniita chao leo kwenye peji yangu. Kila mtu atasema, "Hey, safi sana, umeshinda, nguvu moja, nini na nini." Kwa sababu gani? Kila mwana Simba ambaye anaiongelea Simba sio kama haipendi Simba, wala sio kama mnamchukia Kay Mziwanda, sio kama mnamchukia kiongozi yoyote. Kila anayeongelea Simba anaitakia mema Simba. Ukiona watu wanapiga kelele, ina maana hicho kitu anakipenda. Ukiona watu wamekaa kimya, wamewasusia. Umenielewa? Na mashabiki wengi wamesusa kuja uwanjani. Sasa tunawauliza sisi washika mataulo, tumesema ile taulo hatulitupi mpaka ligi inaisha. Basi wanaotaka matokeo kama haya uwanjani watakuja au wataendelea kususa?
Yes.
Watakuja.
Lazima tuje tu.
Waje, hii ndio Simba yao. Yaani hata iweje, Mangungu anaondoka, huyo sijui Chama ataondoka, sijui nani ataondoka.
Simba.
Simba Sports ni ya mashabiki. Leo Kay Mziwanda siwezi kwa matimu. Hata iweje kaka. Tumesema hii ni yangu mpaka iniue. Umenielewa? Yaani tunakubaliana mimi na Simba nani atamzika mwenzie kati ya mimi na timu ya Simba.
Wewe na Simba?
Nani atamzika mwenzie? Yaani hapa nani atatangulia kufa? Lakini kuachana hivi hivi ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo umemaliza?
Shukrani.
Mbona mapema?
Hamna, ushatema madini na ujumbe umewafikia.
Hamna, uliza swali. Wewe mbona unamaliza unakatiza interview? Acha watu wafanye interview kaka.
Sawa, endelea tu.
Na kukumbusha Azam ndo amefungwa goli 3. Wewe uelewi?
Ndio timu iliyofunga goli nyingi pekee ni Simba tu, waambie kabisa.
Kocha Juma Mgunda anaendelea kuwaamini vijana na tunaona wanafanya vizuri, wanazidi kumpa maua yake kocha kama mnavyozidi kumsifia.
Yes.
Unahisi Benchikha tofauti yake na Juma Mgunda iko wapi Kenya?
Nafikiri Benchikha ni mwalimu ambaye si mwalimu wa kumtengeneza mchezaji. Benchikha ni mwalimu mkubwa, mwalimu wa viwango, mwalimu ambaye anataka kukuta wewe hapo Chasambi umekamilika. Umenielewa? Umenielewa? Ndio aina ya wachezaji ambao wanawataka Benchikha. Lakini Juma Mgunda ni mwalimu ambaye anaweza kumtengeneza Kay Mziwanda akawa mchezaji mzuri. Umenielewa? Anaweza kumtengeneza Chasambi akawa mchezaji mzuri. Kitu cha kwanza, wachezaji hawa vijana wadogo wanapopewa nafasi wanatamani kuonyesha kile ambacho wapo nacho, na ndio ambacho wanakifanya, na huwa wana morali ya hali ya juu. Kawakumbusheni, no Chama, no Miquissone, no yule Saido Ntibazonkiza, no Kibu Dennis, no problem, no Inonga, no problem.
Saido. No Inonga waambie maliza kaona.
Umenielewa? Leo tumepata alama 3, magoli 3, clean sheet.
Na ndio timu pekee iliyoshinda goli nyingi mbele ya Azam.
Simba mmefurahi.
Ni Simba tu.
Of course sisi tukiumia tunaumiaga. Wewe unaona washabiki wa Simba wakifungwa, Mangungu atoke, sijui Tayagari atoke, wakina Kay Mziwanda machawa, leo pita kwenye interview zetu. Utasikia sisi furaha ya mshabiki ni matokeo. Furaha ya mshabiki ni kuona timu yake inafanya vizuri. Furaha ya mshabiki sio kupata mateso. Ukiona shabiki analalamika, ukiona shabiki anaumia, ni haki yake, kwa sababu mpira unauma. Yaani mpira unauma vibaya mno. Yaani mpira unauma kuliko hela kudhulumiwa. Kwa hiyo watu wana haki ya kulalamika.
Tumemwona Duchu ametupia, lakini alikuwa analia. Tunahisi alikuwa analia kwa furaha au alikuwa analia kwamba alikuwa hapati namba, alikuwa anatamani kufunga siku zote, au
Sasa hapo swali gumu hilo. Kwa hiyo niwe kama malaika?
Pata
unazungumzaga nao mara nyingi wachezaji?
Hapana bwana. Ila tu umeniuliza swali la kimalaika.
Sasa hapa inabidi sasa ni yote nimepata. Duchu alikuwa analia muda mrefu hajafunga. Lakini pia muda mrefu hajapata nafasi. Leo nafasi ya kwanza, lakini pia tumpongeze Freddy Cobra. Umenielewa? Nafikiri tunatakiwa kufanya usajili, it's okay. Usajili hilo halipingiki. Yaani kufanya usajili mwakani halipingiki. Lazima tufanye usajili. Mimi nimekosa ndoa na roho inaniuma. Ukiniambia K Mziwanda msimu huu nini ambacho kimekuumiza zaidi ni swala la kukosa ndoa.
Kweli
Kitu ambacho kiukweli kimeniumiza. Sasa ili mwakani niolewe, vijana wanataka kunioa na vijana ni wengi.
wamekuja kutoa
Watoto wa Benchikha wamenikosesha ndoa. Nikasema haya, umenielewa? Kwa hiyo mwaka huu, mwakani muamini msimu ukiisha, sisi tunapaswa kufanya usajili. Na sio usajili tu, usajili wa maana. Alafu kama kuna mchezaji anajisikia kwamba yeye moyo wake yeye na Simba umekataana, njia nyeupe aende.
Atuachie timu.
Umenielewa? Kwa sababu tunaona kuna wachezaji ambao wanajihisi wao ni wakubwa kuliko Simba Sports. Hii Simba wameikuta, wataondoka. Kama wamefuata maokoto wameyapata, wasepe. Sijui umenielewa? Hatutaki kulingiwa lingiwa sisi na mtu.
lakini
Hii timu namba 5 barani Afrika kwa ubora, unailingia Simba wewe? Wewe una akili, wewe uogopi. Wewe uogopi, unailingia Simba uogopi. Mafamasia. Haya, hawa wanaolinga imekuwaje sasa?
na hawajacheza leo
Haya imekuwaje? Hey, kama mtu anahisi hajisikii kucheza Simba, mimi yule Inonga yule nitamuandama.
mpaka
Kwa nini simuandame? Na kati naona vitu anavyovifanya. Umenielewa? Anafanya utoto kwenye mechi za wavulana, za wanaume analeta uvulana. Sisi tunataka watu wa kazi. Kama anajihisi bwana Inonga, na nitaendelea kumchamba mpaka pale ambapo atanitafuta.
ajirekebishe.
Hey, kwa nini sisi tunaumia? Watu wanakufa huko kwa sababu ya Simba Sports. Sisi umenielewa? Yeye hajui kama anahisi kwamba moyo wake na Simba vimekatana. Leo na enjoy namna ambavyo anakaa bench. Yaani kama kuna kitu na enjoy ni kumuona Inonga akiwa bench.
Kay Mziwanda, kuna rastafari mwenzako kule, rasti mwenzako Kibdi anahusishwa na Young African, akiondoka naye ni sawa, maana
Kama Kibu Denis anaona pale Simba hawampi hela inayostahili, mpira ni biashara. Anahisi bwana kule nyuma mwiko wanapa hela kubwa, basi familillahi tunamshukuru, ametusaidia, ametutobolea yule bwana Diala mpaka akakaa hivi, tunashukuru. Basi kama anaona sisi Simba hatumpi mahitaji yake, it's okay, aende. Sisi hatuna noma, sisi hatumng'ang'anii mtu.
Vijana wapo.
Mtu aende, tutaleta wengine. Hii ni Simba, haifi, labda tufe sisi. Yeah.
mimi nikushukuru sana.
Mmemaliza eh? Kweli? Yeah.